Rapa Fat Joe ambaye amekuwa akizungumzia mambo mbalimbali ya muziki. Siku hizi Fat Joe hajajiweka sana kwenye swala zima kuachia ngoma, lakini amekuwa yuko interacted sana na muziki kwa sababu ndiyo maisha yake, na pia amekuwa akizungumzia akitoa komenti zake kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na muziki. Na jana kupitia Instagram account yake amesema kwamba kwa upande wake yeye anadhani kwamba endapo mwanamuziki Chris Brown asingempiga Rihanna, basi sasa hivi tungemuita Michael Jackson, kwa sababu anasema hakuna msanii hata mmoja ambaye angeweza kufikia au anafikia kwa sasa uwezo wa Chris Brown au kitu ambacho anakifanya Chris Brown kwenye game. Of course kauli za kwamba Chris Brown anafanana au anaficha au ana uwezo mkubwa kama vile alivyokuwa Michael Jackson imekuwa ni mdahalo ambao upo sana kwenye mitandao ya kijamii, na hivi inatokana na kile kitu ambacho anakifanya Michael Jackson, anachokifanya Chris Brown kwa sasa na yale ambayo aliyofanya Michael Jackson miaka hiyo iliyopita. Kwa sababu ukiangalia Chris Brown ni msanii ambaye pamoja na kupitia magumu mengi, lakini mpaka sasa anafanya vizuri. Ukiangalia ana tour zake anafanya mpaka sasa, kuna wasanii tayari pumzi zimekata mpaka sasa hivi kwenye masuala mazima ya tour, lakini Chris Brown anafanya tour ya dunia na anafanya vizuri. Angalia jinsi ambavyo ana dance, ana vipaji vingi, anaweza kudance, anacheza basket, anaweza kurap, yani kila kitu Chris Brown anaweza kafanya. Na ukiangalia muziki wake, hafanyi muziki aina moja. Chris Brown anafanya muziki aina mbalimbali. Ameshafanya mpaka Afrobeat na mpaka sasa anafanya mpaka amapiano. So ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa mujibu wa Fat Joe, anadai kwamba hakuna msanii yeyote anayekaribia uwezo wa Chris Brown kwa sasa, na kama asingempiga Rihanna ambaye alikuwa mpenzi wake, basi sasa hivi tungemuita Michael Jackson, yani tungesema kwamba ndiye mrithi wa Michael Jackson. Msikilize hapa Fat Joe akifunguka zaidi kuhusiana na swala hili zima. Alafu pia drop comment yako hapa chini kwamba ni sahihi kauli hii ya Fat Joe kwamba Chris Brown tungemuita Michael Jackson endapo asingempiga Rihanna. Mimi naitwa Ricky, nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari, wapo pale Makumbusho Akachube Road, wanapatikana Instagram kama mtashi_motors. Agiza gari yako sasa kupitia Mtashi Motors likufikia kiurahisi sana, lakini pia likiwa salama, lakini pia wana huduma nyingine kwa wale wanaotaka kuagiza magari kwa kulipa taratibu. Unaweza ukalipa nusu ukachukua gari lako, lakini pia wanatoa magari kwa mkopo.
Yo, let me tell you something. I got to get to this Chris Brown show. If Chris Brown never got into the controversy with Rihanna, we would be calling him Michael Jackson right now. Not like Michael Jackson, Michael Jackson. He is the most talented singer, artist, performer, hit maker of our time. There's nobody even close to Chris Brown. And it's time we move past it. It's been 20-something years that I know of. There's no more incidents. Man, we gonna let this lifetime go by without saying the truth? And so what happens is, when the truth is an unpopular decision, everybody gets scared to say it. They get canceled, especially famous people or somebody like that, right? But the streets, they know what it is. Streets always know. They tell you the truth. There's the streets still bumping R. Kelly. He's in jail. He did terrible things. They still bumping R. Kelly. So what I'm trying to say is that it's a shame that we lying and we not giving it up to the king of R&B, the king of music. I mean, the Michael Jackson, we be thinking he could battle Michael Jackson. That's all I'm trying to say. I'm not lying. If you really look at his body of work and you look at all his hits, you see what he does, you remove from your mind that we don't like it. We don't like that he had a controversy. We don't like that. We don't condone the queens. We out here to protect the queens. We get that. He was a little kid, 20-something years.